Nao ukitokeza tu mapicha picha, ndo maana mama yenu simweki wazi na mficha ficha, bla bla na mock up na drop bars international pigani na all stars, ndoto ni kuwa na maisha yenye focus money ila wallet na cash na toppers.
Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusiana na teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Washikaji wanaelewa, kitaki naelewa maana ya teknolojia kwa lugha nyepesi, kwa sababu sisi tuna invest time yetu kuambia yale ambayo yapo kwenye teknoloji na tunayaleta kwenu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, leo ni review ya hii headphone inaitwa P8 ambayo ukiangalia design yake, muundo wake ni kama Airpod Max. Airpod Max ya Apple iko hivi hivi, sema tofauti ni kwamba Airpod Max hapo imewekewa material ya kitambaa ambayo ni yana bend vizuri. Hii ni yote ni plastic. Hapa Airpod Max wameweka ni chuma, hii imewekewa plastic, na hizi ear cups katika Airpod Max hizi ear cups ni za metal, lakini wenyewe wameweka plastic. Sasa hizi ni headphone ambazo ni nzuri sana. Yaani ukiangalia ukiwa umeivaa design yake imekaa poa sana, hata ikiwa imekaa shingoni kama hivi, haikeri kama headphone nyingine. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda zaidi kwenye hii headphone bwana ni kitu kimoja tu, mziki wake. Mziki wake ni mziki ambao actually sio mziki mkubwa sana wa kukera, hapana, lakini unasikia zile high pitch, unasikia low pitch, lakini bado unasikia bass vizuri kabisa. Ni headphone ambazo ukiziangalia unaweza ukazichukulia poa sana. Kwa chini hapa ina port ya type C, na of course mimi napenda port ya type C kwa sababu ndio port ambayo ni imara sana ukitumia. Lakini pia kuna sehemu ya kuwekea memory card, kuna sehemu ya aux kwa ajili ya kuchomeka aux audio, alafu kuna button nne. Kuna button ya kuongeza sauti ambayo hiyo hiyo inakuwa ni ya kupeleka next. Kuna pause and play ambayo pause and play hapo hapo unaitumia kwa ajili ya kupokea simu. Alafu kuna button ya kupunguza sauti ambayo pia unaitumia kwa ajili ya kupreview, and then kuna button ya power ambayo power ukihold unawasha, lakini at the same time pia inatumika kama mode kubadilisha kama unataka kutumia Bluetooth ama kama unataka kutumia kadi. Kwa hiyo hiyo button ya power ukibonyeza mara moja unabadilisha mode. Kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye hii headphone bana ni call quality yake. Mimi nimechukua time yangu nikaichukua nikaongea na mtu kwa kupitia hii headphone. Ni headphone ambayo quality yake iko vizuri sana. Yaani unaongea na mtu as if kwamba umeshika simu kwa kawaida. Yaani iko vizuri sana ukitumia kuongea na mtu. Bwana, kitu ambacho nakifanya sasa hivi nampigia simu ndugu yangu mmoja anaitwa Peter. Nampigia lakini nataka niongee naye kupitia hizi headphones za P8. Uone jinsi gani ambavyo call quality yake iko poa sana. Umeona? Napiga lakini imekuwa connected na P8. Sina chochote cha kumwambia. Pierre. Pierre.
Ya.
Pierre.
Fenerbahce.
Fenerbahce kabecha vipi?
Wanaambia.
Fesha msikia, fanya jambo moja. Sehemu na nini? Nitumie hata 10,000 hapa. Nitumie 10,000. Yaani kwenye benki. Sasa tunafanyaje leo? Au sio?
Kitu babangu, wewe unifanyaje ndugu yangu?
Ngoja nimpigie basi nakurudia sasa hivi, au sio?
Kwa hapo.
Hapo hapo. Bwana, jisikia ambavyo call quality yake imetulia, yani imekaa poa sana. Bana, hizi headphones design yake of course imechukuliwa katika Airpod Max, lakini pia jinsi ambavyo imetengenezwa imekaa poa sana. Na kitu kingine ambacho nimekipenda sana kwenye hizi headphone ni headphone ambayo ukiwa umeconnect na simu yako na hata kama umeiweka pembeni, yani imekaa pembeni, afu wewe uko huku, lakini bado ukaplay unaendelea kusikia ule mziki. Yani ina kiwango fulani cha sauti ambacho bado kinatoka, unasikia hata kama ukiwa mbali. Kwa hiyo hata kama ni mtu ambaye unaongea naye kwa simu, headphone umeziweka mbali, ni rahisi ukawa unaongea naye kwa kama vile unaongea na loudspeaker, kwa sababu bado unaendelea kupata kumsikia kupitia hii headphone hata kama iko mbali. Ni headphone ambayo ni nzuri sana, bei yake affordable, na uzuri ni kwamba zinapatikana, zipo Game Store TZ. Ukija Game Store TZ unazipata hizi kwa bei rahisi sana. Chimbo linapatikana Makumbusho pale, kwenye ile ATM ya NMB upande wa kulia tunaona kuna duka pale limeandikwa Game Store TZ, ama ukicheck kwenye Instagram ni Game Store TZ. Bana, nenda Game Store TZ pale ulizie, sema nataka P8 headphones. Zipo za rangi tofauti tofauti, kuna nyeusi, kuna nyeupe, kuna Grey, zipo za aina tofauti tofauti. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema